Mpaka uende anyolewe na shosho yake ndiye atulie. Hata sisi ukizaa nje mtoto atalia mpaka upeane jina, atasumbua yule ulipea mimba sana. Mpaka
Mimba ngapi umepatia na wewe?
Mimi ni moja tu ya nje, lakini ine ni ndani ya nyumba.
Nje ni ndani. Unashughulikia huyo mtoto wa nje?
Hii nashughulikia yeye, alafu pia hii mwaka ndio mama yake alitafuta baba yake akapata.
Akakupata.
Ametafuta kwa marafiki zake akina Hamasi huko.
Unamkumbuka? Unamkumbuka kabisa?
Namkumbuka.
Unamjua?
Namjua. 2013 ndio tulikuwa naye, hata mimi sikuwa najua ninafanya nini. Ilikuwa tu nimechanganyikiwa. Sasa bibi pia sinichukue makosa.
Mama sikuchukulie makosa.
Ilikuwa tu kuchanganyikiwa.
Haukuwa unajua unafanya nini.
Na utoto pia ilikuwa mingi.
Lakini ulisikia mautamu.
Mama ilikuwa mauta kwa sababu nilikuwa kiateka pale Gitaru.
Wapi?
Gitaru huko Kikuyu.
Huko Kikuyu. Sasa ni msichana wa kutoka wapi?
Kakamega alikuwa msichana wa kazi pale.
Alikuwa ni msichana wa kazi.
Akapenda kiateka hapa chini ya hii nyumba ndogo hapa.
Sasa msichana wa kazi amependa caretaker.
Alikuwa imagine bwana.
Ukamuingiza ndani ya nyumba ya caretaker. Hapo ndio ukamsiaga umuogo.
Alipika kitu kidogo pale.
Sasa mi naenda nyumbani leo.